Ukinikopa lazima ulipe, hata kama utachelewa kulipa deni lako, au sio bwana? Huyu mshikaji ambaye ni Sosafri, mshikaji tulipiga naye exclusive interview, maana huyo hapa ndo msemaji mkuu wa Talent Music, okay? Na kwenye exclusive interview iliyopita aliniahidi jambo fulani kuwa tukikutana safari ya pili kuna jambo ambalo ataniambia. Sosafri, mambo vipi?
Poa kabisa.
Sana.
Sana mwanangu.
Harakati nini?
Ziko poa, ala amesaidia ya.
Ziko poa. Na leo nini shooting inaendelea kama kawaida, afu ndo mwisho kabisa watu wanaenda kufunga kazi.
Kawaida tumemaliza.
Changamoto tatu ambazo umekutana nazo.
Sema tu changamoto hazikosagi kwenye kazi. Changamoto zilikuwepo, lakini tulivumilia tu, ni kawaida ya kazi, hazikosi ya.
Okay.
Hazikosi.
Labda kwa upande wa Sosafri, sawa? Tunaelewa kuwa wewe kama msemaji wa record label lazima paka budget za record label na kuwa unazijua. Mwanzo mpaka mwisho wa kugharamia kitu kama hichi hapa paka movie inakuja ku complete imegharimu shilingi ngapi?
Oh, gharama zote mwanangu, yani sikufiche. Gharama ipo, lakini hatujaipigia mahesabu kwa sababu tumeongeza vitu baadhi kama kwa ratiba yetu wenyewe. Yaani gharama imekuwa kubwa mpaka nikae. Kipindi kijacho nitakwambia gharama yote, maana nitaenda kuikalia chini hicho kitu.
Okay.
Yeah.
Unakumbuka ni kipi ambacho uliniahidi kuwa tukikutana safari ya pili utaniweka bayana?
Niliahidi kwamba nitaweka wana bayana kuhusu Talent Music. Yeah, hiyo ni
Naomba tuchane kidogo hapa japo kwa dakika chache, nini itakuwa imetosha sana ijapokuwa upo kwenye kazi zako nini.
ya ni kawaida wana, nimewaahidi nitawaambia kweli ni kwamba Talent Music kama Rock Nation ni Special Boy OG. Tupo location hapa tunafanya kwetu acoustic I love you.
Yes.
Ipo soon hivi mtaona Talent Music, wewe fanya kusabu tu.
Okay.
Itakili sana.
Aha. Labda kwa mtazamo wako wewe, sawa?
Yeah.
Tukiachana Talent Music, record label mbili ambazo unaona hizi hapa zinafanya kazi nzuri sana na hazipigi kelele kama wapiga kelele wengine.
Team Sereka baba.
Okay.
Yupo Team Sereka, yupo Keyboards Music, naikubali sana. Salute wana.
Okay.
Yeah.
Unaikubali Cables Music ambapo kule kule ndo walitoka washikaji wako?
Yeah, umetoka majinias kule, lazima nikubali maana walikuwepo majinias, lazima niwakubali ya.
Yes. Labda msemaji kama msemaji, kuna lipi la ziada ambalo ungetamani kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV ambalo hawalijui kuhusiana na timu nzima au tuseme record label ya Talent Music?
Ni kwamba Talent Music ina kazi nyingi sana imeandaa.
Okay.
Najua kuna clip za studio session nimeziona kwenye account ya Talent Music.
Yeah. Yes.
Ni kwa sababu kuna vitu tunaandaa. Tuna wiki nzima tunashinda studio mzee.
Okay.
Hivyo wiki nzima tuna rekodi nyimbo moja. Ni siri, najua waelewa washanielewa, wenye masikio washasikia hicho kitu kipo.
Okay. Asante sana yani.
Ya, asante sana.
Okay, na tukiachana yote hayo, Sosafri, unajua kupitia exclusive interview ambayo tulifanikiwa kufanya mimi na wewe, sawa? Kuna washikaji ambao walikuja kwa comment kuwa da, inakuwa ni aibu sana wa kiume kuwa chawa wa kiume mwenzie.
Ya, ni kawaida, lakini mimi sio chawa, mimi ni mwongeaji juu.
Okay.
Ya, hiyo mimi ni mwongeaji, mimi si chawa.
Aha.
Na inawezekana sana, maana machawa ndo ni wa kiume pia.
Okay.
Ya, hiyo inaiva.
Na una lipi la kumwambia mshikaji ambaye alitoa kauli kama na hiyo?
Apambane tu, apite hivi mimi nipite hivi.
Au si?
Tutakutana mbele tu. Yeah.
Asante kwa muda.
Asante pia.
Asante sana kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Ni Mwana Mboka _255 kwenye mic, na nilikuwa na exclusive interview na msemaji mkuu wa Talent Music ambaye ni Sosafri. Bye bye.